Foundation.
Ni somo pana,
It is a word
ni somo kubwa,
that is big,
lakini nitaifupisha kidogo.
but I want to shorten it today.
Kila kitu kina msingi wake.
So each thing has its foundation.
Nyumba huwezi ukaijenga bila msingi.
A house cannot be built without a foundation.
Huwezi ukaenda kwa masomo
You can't go to school
kama uanzie kwenye shule ya msingi.
if you don't start from the school of foundation, of elementary.
Ile shule ya vidudu.
The elementary school.
Ile ndio msingi wa masomo.
That is the foundation of school.
Na hapa tuna msingi,
And even here we have a foundation.
lakini huu msingi tutauangalia katika kitabu cha Isaya 11.
But this foundation, we'll find it in Isaiah 11.
Tutasoma mstari wa kwanza na wa pili.
We'll read the first and the second verse.
Lakini nataka nikuombe kitu kabla.
But I wanted to ask you something before we read.
Usahau vitu nilivyokupatia,
Forget everything that I've shared with you.
usahau cheko tulioicheka pamoja,
Forget all of the laughs and the times that we've shared together.
lakini usisahau neno la leo.
But don't forget the word that we're going to share today.
Kuna watumishi ambao maneno yao bado anaishi katika nafsi yao.
There are some words that preachers have said that still live inside my spirit.
Mwalimu Felix anaposimama hapa,
When Mwalimu Felix stands here,
neno wangwaka nakumbuka
the word that I remember he shared with me, it says this:
inasema hivi: wende uwaambie,
go and tell them
wakubali, wasipokubali, lakini wende uwaambie, maana ninajua ni watu wenyewe migumu,
if they agree, if they don't agree, but go and tell them. Because I know that they are people with hardened hearts.
hata mimi Mungu amenishinda,
And even me, God had to help me.
lakini wende uwaambie.
But go and tell them.
Marehemu Pastor Bireke Bigende,
Our pastor who passed away,
neno lako waka nalikumbuka linasema hivi:
a word that he also gave that I remember is this one.
kuna watu ambao hawatendi dhambi,
There are people who don't sin,
lakini wanafurahia wale ambao wanaotenda dhambi.
but they have joy for those who do sin.
Pastor Mzee Sunzu
Our Reverend Sunzu, he said this:
anasema hivi, ngo ubwami bw'Imana ngo nibwo kubandana, yani wenye nguvu ndio wanauteka.
the kingdom of heaven is for those who have strength.
Na mimi ndio nakuomba
And that is also why I ask you, forget my name.
usaulike jina langu, usaulike yale niliyokutendea, lakini unikumbuke
Forget all the things I've done to you. But remember me
katika kitabu cha Isaya 11.
on the book of Isaiah, chapter 11, and follow.
Unifuate vizuri. Karibu.
Welcome.
Acha tuimbe kidogo. Roho useme nami,
Holy Spirit, speak with me.
Roho useme nami, Roho ushuke tena,
Holy Spirit, come down again.
Roho ushuke tena, kama
Just like the day of the Pentecost.
kama Roho Roho ushuke
Of David.
Akasema huyu
And he said, this person,
kuna roho ambayo itakuwa juu yake,
there is a spirit that will be upon him.
lakini huyo roho ambaye atakayekuja,
But that spirit that will come,
kuna roho zingine ambayo atakamwachia.
there is also other spirits that will leave.
Na ndio maana ninakuomba na wewe
And that is why I want to ask you today as well.
uweze kuomba huyu roho awe juu yako,
So to pray so that this spirit can be upon you.
maana inasema
Because it says,
basi litatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Mstari wa pili. Na roho ya Bwana, hiyo ni roho ya kwanza, roho wa Bwana, ambaye huyu roho katika kipindi cha Pentecost ndiye aliyewashukia. Akasema atakaa juu yake. Walipokuwa wakikusanyika, huyu roho alikuja akakaa juu yao. Lakini anasema tena roho ya hekima, hiyo ni roho ya pili, na ufahamu, hiyo ni roho ya tatu. Roho ya ushauri, hiyo ni roho ya nne, na uweza, hiyo ni roho ya tano. Ya maarifa, hiyo ni roho ya sita, na ya kumcha Bwana, hii ni roho ya saba. Mungu ana maroho ngapi?
So how many spirits does the Lord have?
Mungu ana roho ngapi?
How many spirits does the Lord have?
Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo,
If you read in the book of Revelation,
anasema yeye aliye na roho saba,
he said that the one that has the seven spirits,
na hizi roho
and all of these spirits
ndizo ambazo Mungu
are the ones that the Lord,
ambaye ni kiongozi na msaada
who is the leader and the helper,
anatamani kila anayemfuata
he wants that each individual that follows him to have those spirits.
awe na hizi roho. Katika kipindi Yesu anasulubiwa
And so at the time when Jesus was nailed to the cross,
pale msalabani, kuna kijana mmoja alikuwa katika upande wa kulia na wengine wa kushoto.
there was a young man who was at his left and another young man who was at his right.
Sasa mmoja akamdhihaki Yesu,
So one asked Jesus,
akamwambia hivi, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu,
it says, if you are the Son of God,
jiokoe kisha utuokoe na sisi.
save yourself and save us.
Lakini huyu wa pili akasema hivi,
But the second one said,
wewe hauna hata na hofu ya Mungu,
and then the other one told him, do you not have fear of the Lord?
huyu hakufanya dhambi yoyote,
He said that the one in the middle didn't commit any sin.
lakini sisi tumehukumiwa kwa makosa yetu.
But all of us, we are here because of our sins.
Kilichomsaidia huyu kijana
So what helped this young man was the spirit of wisdom.
ni roho ya hekima, maana ile roho ya hekima imeingia ndani yake,
Because the spirit of wisdom went inside of him.
ikamwambia wewe ustahili kumjibu hivi.
And he told him that, hey, you should not be answering the other person like this.
Faida aliyoipata ule kijana,
The blessing that this, the grace that this man had
ufalme wa mbingu.
was the kingdom of heaven.
Haleluya. Huyu hakuendaga kanisani, maisha yake ilikuwa maisha ya kuiba,
He didn't go to church. His life was about thieving.
maisha yake ilikuwa maisha ya maovu.
His life was about doing wrong.
Neema aliyoipata,
But the grace that he received,
roho ya hekima iliingia ndani yake,
the spirit of wisdom went inside of him.
akamwambia Yesu, maana alijua kama ipo siku atarudia,
And he told Jesus, because he knew that there was a time that he would return.
wakati utakapokuja
And so he said, when you come back,
unikumbuke katika ufalme wako.
remember me in your kingdom.
Yesu akamwambia hivi, sitangojea siku nitakuja,
And Jesus told him, I won't wait until the day I return.
leo hii utakaa pamoja na mimi paradiso.
Today, you will sit with me in paradise.
Haleluya. Na kazi aliyoifanya Bwana Yesu kabla hajaenda kuzimu, alipandisha kwanza roho yake,
And the work that Jesus did before he went down to hell, he lifted his spirit.
akamwacha paradiso,
And he left that man's spirit in heaven.
akarudia sasa kwenda kupambana na shetani.
And then he went down to fight with the enemy.
Roho ya hekima.
That is the spirit of wisdom.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na ndio maana asubuhi ya leo
And that is why even
Katika maombi yako ambayo utakuwa unaomba, hizi roho ziwe juu yako.
In your prayer that you'll be praying, pray for these spirits to be upon you.
Maana ukikuwa na hekima, hata wakuseme vibaya, utajua namna ya kuwajibia vizuri.
Because if you have wisdom, even if they speak ill of you, you will know how to respond to them.
Ukikuwa mahali ambapo umekwama,
If you have a spot where you're stuck, you will have a space where those will help you.
maarifa yatakusaidia. Ukiwa mahali ambapo umefilisika kabisa, kumcha Mungu kutakuinua.
If you have a space where you're completely done, humbling yourself to God will raise you.
Na ndiyo maana Isaya anasema
And that is why even Isaiah says,
huyu mfalme atakayezaliwa,
this king that will be born,
roho ya Bwana itakuwa juu yake.
the Spirit of the Lord will be upon him.
Haleluya, haleluya. Na mstari wa 3 anasema
And the third verse says,
na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana.
and the pleasure, it will be in obeying him.
Je, wewe unamcha Bwana?
Do you obey the Lord?
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Ni hili neno ambalo
This is the word
nilipenda tushare asubuhi ya leo.
that I wanted us to share today.
Aliyesikia na Mungu ambariki.
For those who have heard it, may God bless you.
Nitaomba kanisa sote tusimame.
And I want all of us as a church to stand up.
Roho ushuke tena, Roho, Roho useme nasi, Roho, oh, kama siku Roho, kama siku. Tunaenda kuomba, lakini kila mtu ajiombee.
We are going to pray, but let each individual pray for themselves as well.
Katika kipindi hiki kigumu,
In this very trying time,
kila mtu anapitia changamoto zake,
every person goes through their own challenges.
changamoto za maisha, changamoto za familia, lakini uombe Roho wa Mungu
Challenges of life, challenges of family. But pray for the Spirit of God to be upon you.
awe juu yako. Kuna mahali ambapo utafika
There are places where you will go and you will be lost.
utakwama, lakini kwa kuwa Roho wa uweza atakuwezesha.
But because of the Spirit of strength, you will be able to.
Hatujafika bali tunakaza mwendo tufikie meza ya thawabu.
We have not gone to a we are still going on our journey so that we can be where we are supposed to be.
Haleluya, haleluya. Kila mtu apandishe sauti yake kwa kuomba,
So each person raise your voice to pray
ili Roho atuongoze katika miaka hii,
so that the Lord Jesus can help us. The Spirit can help.
ili Roho wa Bwana atuongoze.
The Spirit of God can help us.
Maana wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
So because those who are led by the Spirit of the Lord, those are the children of God.
hao ndio wana wa Mungu. Acha tuombe.
Let us go ahead and pray.
Mtakatifu, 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 wewe ndiye.